Enzi wale wanaofanya vizuri, na hususani dada yetu Mheshimiwa Bupe. Tumezoea kuona watu tukiitwa mara nyingi, saa nyingine unaweza kuitwa mnapewa pombe, mnapewa nini. Sasa leo nashangaa mheshimiwa, watu kupewa mashine. Lini iliwahi kutokea? Kwa hiyo nikupongeze kwa dhati Mheshimiwa Mbunge Viti Maalum, Mungu aendelee kukubariki, akubariki sana, kwa sababu huchoki kutenda mema na huchoki kuwahudumia wakina mama, na ninachokupenda zaidi, huhudumii mmoja mmoja, unawapa huduma ya wote. Hilo ninakupongeza sana. Nawashukuruni sana wakina mama kuja hapa nikawasalimia, basema yako pale pale vizuri.
Umekuja kwa sababu uliwaahidi hapo nyuma wakati unaomba ridhaa ya kuingia kwenda kuwafanyia kazi na kuwa watetezi wao huko bungeni. Lakini baada ya hayo umeona kwamba nifanye yale ambayo niliweza kutekeleza kuwapa hao kina mama. Nasema sana asante sana kwa niaba ya kina mama. Wakina mama tumepewa mashine hii, naomba tuwe na ushirikiano, tuwe na umoja. Hata pale utakapoambiwa kwamba usimamie hii mashine, usimamie kwa moyo wote, tena kwa uaminifu mkubwa, maana pasipo uaminifu tunamua mheshimiwa mwingine hataweza kunyosha tena mkono kuweza kutusaidia akina mama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi wanasema siasa ni uchumi, lakini pia nani kama mama? Ninaamini mama ndiye mganga wa familia, mama ndio kila kitu katika familia, kuanzia mmoja mmoja na mpaka kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Mimi kama mbunge wenu nimeona kwa kuwa siasa ni uchumi, nimeona nianze kwanza na jumuiya yangu, lakini pia kwa mmoja mmoja kadri Mungu atakavyoniwezesha. Niliahidi kutekeleza ahadi, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ahadi zangu ndani ya jumuiya. Baada ya kuona kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya Tanzania ya viwanda, na mimi nimeona nimuunge mkono kwa kuhakikisha kwamba wanawake tunajikita kwenye Tanzania ya viwanda. Nimeona niwanunulie mashine ya kusaga na kukoboa kwa ajili ya kujiinua kwa kipato. Hii mashine itawasaidia kwa mambo mengi. Tunajisikia vibaya wanawake tunapokuwa ombaomba. Mimi nimeona kwamba tunapohitaji mahitaji yetu, basi tusizunguke kwenda kuombaomba, tujikite wenyewe kuwa na uchumi wetu, uchumi wa viwanda. Itatusaidia kuanzia sisi mpaka vizazi vyetu. Ninaamini ninawafahamu utendaji wenu wa kazi, ninajua hizi mashine mtazalisha hatimaye tukazaa mashine mara Ya kwanza, ya pili mpaka ya tano.
Kwa kupatia chombo hiki. Mungu akubariki sana. Sina cha kusema zaidi ya na kupongeza. Umetambua kwamba siasa ni uchumi. Hauwezi kuongoza siasa bila kuwa na uchumi. Kwa kutambua hilo, umetuletea chombo hiki. Na kushukuru sana kwa kupongeza. Mwenyezi Mungu akubariki. Katibu wangu UWT na kamati yake watafanya kazi vizuri. Baada ya ziara yako watakuwa kufunza kazi vijana. CCM oye! Akina mama oye!
Naomba sana Mheshimiwa nikushukuru kwa niaba ya kina mama, kwa niaba ya madiwani. Mheshimiwa Bupe, mimi nakufahamu vizuri sana. Hii mashine wakati tunaanza mikakati imetoka kwenye mikono yangu ya UWT mkoa, kama nilikuwa mwenyekiti wa UWT mkoa. Tulianza mchakato huu na wewe mpaka umefikia dakika ya mwisho, na kushukuru sana na nikupongeze sana. Nilijua labda ni ahadi za uongo, na mimi nikawa napata mashaka sana kwamba sasa hawa viongozi wangu wanaahidi kitu kikubwa kama hiki, alafu zilizo wakashindwa kutekeleza. Na wakati huo mimi nilikuwa mwenyekiti wa UWT wa mkoa, hii inapelekea itanichafua. Nimepita mkoa mzima, Kasi, Sumbawanga mjini, Kalambo, Makasi, kwa kweli walikuwa wanauliza, maana uliahidi kwamba utatoa mashine 4 ngazi zote za wilaya na mkoa mashine 1. Sasa napoona hapa ni hatua moja baada ya nyingine. Mungu akubariki sana. Atapeleka Mbeya, mimi nikasema hapana, mimi ninamjua huyu, mimi ni mwalimu, nina psychology, nitafanya kazi nao. Na kwa kweli wabunge wote wawili nimefanya kazi nao vizuri sana, nimewaacha salama. Naomba kabisa mwenyekiti aliyopo mpe ushirikiano kama mlivyokuwa mnanipatia. Mungu akubariki sana mamangu, akutie nguvu, akupe moyo wa ujasiri na akuepushe na yale yote ambayo anaweza kuwa ni vikwazo mbele ya safari. 20 na 20, akina mama wewe.
Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu.